Pray and sometimes we do fast. Praise God.
Amen.
Wakati mtu anapoingia mwaka kuna yale mambo unaambia Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bila kuenda sana, nataka tuanze na fasting. Leo nataka tujifunze kuhusu kufunga, kuomba na kufunga. Praise Jesus.
Amen.
Katika fasting, what is fasting? Kufunga ni nini? Ni kujipeana, ni kujitoa mhanga, kula na kunywa, ama kuondokea kile ambacho unapenda sana, ili uwe na uhusiano Mungu mwema na Mungu, ama ili uingie katika maombi ya kile kitu unataka. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo wakati tunaingia katika fasting, fasting inakuwa ni fasting ina maneno mengi ama iko viwango mingi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunataka kujua types of fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna types of fasting, na zile types of fasting ziko mingi. Praise Jesus.
Amen.
Ni kama 11 ama ni kama
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Toga fasting ni mĩthemba mĩingĩ. There are types of fasting, there are forms of fasting, and there is kinds of fasting.
Yes.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini sasa tunataka kuguza tu kidogo types of fasting. Nitawapatia kama 10. Hizo msiandike kwa sababu ni mingi sana. Kuna disciples fasting. Disciples fasting ni kama ile ilikuwa na Ann. Iko katika kitabu cha Luke chapter 2 32 to 37. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yule mwanamke aliyekuwa amekufiwa na bwanake after 7 years. Hiyo hatutaguza sana. Kuna Ezra fasting ambayo iko katika Ezra 8:21. Kuna Samuel fasting, Elijah fasting, widows fasting, Paul fasting, John the Baptist fasting, Esther fasting, Jesus Christ fasting, Daniel fasting ambayo iko katika kitabu cha Daniel 10 verse 3 ama Daniel 1 5 to 21. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tuko katika kusoma about fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
There are two forms of fasting. Kuna individual fasting, ile yako mwenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna ile mtu anasemanga mimi nataka kuingia fasting na ninataka kuingia ni kwa sababu ya hii na hii. Bwana apewe sifa.
Amen.
If you are alone, uko peke yako na unataka kuingia fasting, hiyo inakuanga ni wewe una decide utaanza aje na utaanza lini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna ile corporate fasting kama ile ya kanisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa kama hii ya January tuko katika corporate fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile ya kuungana, mnaungana mkiwa kikundi fulani, mnasema tunaingia kwa maombi na tunataka kuombea kanisa, tunataka kuombea hii na ama kuna mgonjwa fulani ama kuna hii tunataka kuombea. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna hiyo two forms of fasting, ile ya watu wengi na yako peke yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna three kinds of fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
Those three types of fasting, kinds of fasting, kuna ile normal. Normal ni ile ambayo tunaipata katika Mathayo 4 mstari wa kwanza. Sitaki kuzisoma kwa sababu ni mingi sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kuna ile ambayo ni absolute fast, ile kama ile ya Esther. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hii normal fasting unakula asubuhi, una skip lunch, unaingia kwa supper unakula. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ama una skip lunch. Inategemea kile unataka, hiyo ni normal. Ama unakunywa maji the whole day, jioni unakula. Bwana apewe sifa.
Amen.
Those are normal fasting. That's absolute fasting ni ile kabisa hakuna maji, hakuna anything, dry fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio tunaita Esther fasting. Baba apewe sifa.
Amen.
Na ndio ilikuwa na Yona, lakini ya Jona, fasting ya Jona ilikuwa ile ni ya kusukumwa na Mungu. Hiyo ilikuwa forced by God.
Kwa sababu ya kukaidi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna mingi sana, lakini zile zote tutakuja kuzichambua wakati tutajua what is fasting. Baba apewe sifa. Kuna ile partial fasting, ni ile ya Daniel alikuwa anakula boga. Baba apewe sifa. Iko katika Daniel 10:2 to 3. Baba apewe sifa.
Amen.
Sasa nilikuwa naifanya introduction ya fasting kwa sababu pengine kuna watu hawajui fasting ataianza aje, kuna mwingine hajui ni fasting ni nini, ingawa sisi tunajua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kama ingekuwa ni uwezo wangu, ingekuwa watu wote wangekuwa, ingekuwa mzuri sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu washirika hawajuangi what is fasting na hawajuangi kile kinafaa mtu afast. Bwana apewe sifa.
Amen.
Fasting ni kujinyima kile unapenda sana. Bwana apewe sifa. Ni kujitoa mhanga, ni kujiepushana na ulimwengu huu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama unaenda 3 days fasting, kuna ile siku ya kwanza inafaa kurepent peke yake. Kama unaenda siku 3, Bwana apewe sifa.
Amen.
You need to repent first before you do anything else. Ama before uanze ile maombi, inabidi uingie kwa msamaha, kwa sababu sisi ni wanadamu na huwa tunakosea, tukiona, tukiguza, tukikanyanga. Hiyo ni mambo ambayo inakuanga kwa mwanadamu. Lakini kuna yale mambo inafaa uangalie siku ya pili. Siku ya pili, the main agenda you are fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kile kinachofaa ufasti ni nini? Hiyo ndio unaingia kwa siku ya pili unaombea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini lazima siku ya kwanza iwe ni kufunga ukililia Bwana kwa sababu ya dhambi. Siku ya pili unalilia kile unataka. Kama ni mshamba unataka, unalilia Mungu. Kama unataka kujipeana kwa Mungu holily, unajua kuna kujipeana kwa Mungu wewe wote unajipeana kwa Mungu, unataka kutumikia Mungu. Kwa hivyo unajipeana, unapeana moyo wako, unapeana maisha yako, unapeana everything. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapojipeana, kuna ile mambo utaambia Mungu unataka nini. Hiyo siku ya pili. Siku ya tatu ni ya kushukuru Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka kufunza hiyo ya 3 days fasting kwa sababu hizi zingine ni refu. Kwa hivyo kuna mambo mingi sana unaweza kufanya. Bwana apewe sifa. Kama ile ya Daniel, Daniel alikuwa anaombea zile siku waliambiwa watakaa katika exile ama katika utumwa, lakini hawakuwa wametoka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakujiombea, aliombea watu wao. Unaweza kuingia kwa maombi ukiombea watu wenu, ukiombea kanisa, ukiombea mchungaji, na inakuwa ni hiyo peke yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
So wakati tunapoomba, kuna mambo ambayo tunataka tuangalie kidogo. Ni nini unafaa kujua? Ni nini hiyo unataka kufanya katika fasting? Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana ni aosho.
Amen.
Inaweza kuwa umeambiwa na Mungu ufast. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati mtu anaambiwa na Mungu afast, anafaa kusikiza vizuri, kwa sababu unapoingia fasting ya Mungu, Mungu akuamrishe ufunge, inabidi ukae chonjo sana, usifunge vile Bwana hataki. Kwa hivyo kwa sababu utajipigisha vita. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo inabidi zaidi Mungu anapokuinstruct ufunge, anapokuamuru ufunge, be very careful. Usifunge vile hataki, ama usiombe kile hataki ukifanye. Bwana apewe sifa, kwa sababu kuna ile yako ya moyo wako na kuna wakati Mungu kuamrisha ufunge.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo ambayo inakuwa katika fasting na ndio tunataka tuangalie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati unapofunga kuna mambo mawili, unaomba na pengine in that process unakuwa delivered. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kuna wakati mtu hufunga anakombolewa katika ufungo. Katika kile kifungo unakuwa delivered. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kunakuwa na mambo mengi ambayo tunataka kuangalia ya kwamba unafaa kufunga na unafunga kwa nini. Bwana apewe sifa.
Amen.
We need to know what we do when we fast. Kwa sababu kuna mambo mingi unafaa kufanya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna yale ambayo inafaa zaidi. Wakati unafunga hakuna kuongea sana.
Hakuna marafiki, unajitenga kiasi. Na ndio maana inakuwaga vizuri kama unajitenga unaenda kwa mlima ama prayer center. Kuna siku zile ndogo unaweza enda kwa mlima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inakupea nafasi mzuri sana kuongea na Mungu wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati pale unafaa uwe makini zaidi. Hata wakati uko kwa nyumba inabidi ukuwe mtu ambaye anajijua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu hasira huwa zikiinuka haufai kufunga tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio rules and regulations of fasting. Ukikasirika unafaa kuachilia uanze mpya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hasira ama kuongea vibaya kwa nyumba ama kukasirikiana, unafura kwa nyumba. Kuna watu hukaa kwa nyumba hawaongeleshani na ako kwa mfungo na bwanake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunafaa kuangalia sana yale unayofaa kufanya wakati unapofunga. Chunga sana kukasirisha mwenzako, chunga sana kukasirisha wale mnakaa na wao, hata kazini. Be very careful. Unapofanya kazi, unafanya kazi kiasi ya kwamba hautakorogana na watu kule kazini, unafaa kuangalia zaidi. Bwana apewe sifa. Na wakati ule ujue ndio inakuanga mzuri sana, marafiki wanakuja kukubaia nyama, twende lunch chairman, twende lunch mahali. Wakati huo unakuanga na saa hiyo uko kwa mfuko na hufai kuambia mtu, hiyo ni siri yako. Kwa hivyo utamwambia uendi na last week ulienda, kwa hivyo atashindwa ni nini. Bwana apewe sifa. So you have to be very careful wakati tuko katika mfungo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Baba akikuweka katika ile hali, kuna mambo ambayo unafaa kuangalia. Kuna ile ambayo inaitwa senses. Unakuwa very sensitive na unity, faith and purpose of fasting. Kwa hivyo unity yako na watu iko aje? Moyo wako unabeba watu aje wakati uko katika mfungo? Faith yako umeinua kiwango gani? Kwa sababu kile kitu unataka lazima kikuje kwa mikono yako. Kama vile unasikia mtumishi yeye akinena inakuja, kwa nini sisi haikuji? Hata unamaliza fasting inakuwa ni mapigo, ama unaona vita mingi katika after fasting. So inakuwa pengine ulifunga na pengine moyo wako haukuwa na unity ndani yako, ama haukuwa na imani ya kile ulikuwa unaombea, ama purpose ile ulikuwa nayo haikuafikiana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haukuwa na ile imani ya kwamba itatendeka, ama ile purpose ya kufunga ilikuwa aje kwako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Kuna mambo ingine inaitwa God is really alert when you fast. Bwana apewe sifa.
Amen.
When you fast, God is very careful. Kwa sababu hatakagi mtu ambaye anakosa kukula. Anajua amekupatia food na kabati imejaa. Bwana apewe sifa. Kwa nini huyu mtu wangu hakuli? God is very careful when you fast. Kwa hivyo anaangaliaga sana. Wakati mtu anafunga, Mungu anaangalia, kwa nini mtoto wangu? Hata kuna wakati anasimama katika kiti chake cha enzi aangalie, kwa nini mtoto huyu hakuli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hiyo inakuwaga inainua mtu unaposikia Mungu anasimama wakati umefunga, inakuanga kitu ya kukutia moyo. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hakuna kifungo unapofunga Baba hajui, unless kuna roho inakufungilia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
It is also a weapon of spiritual warfare. When you are fasting, it's a weapon. Fasting is a weapon. No gukorwo we ama inawezekana wewe hauwezi kupigana vita za kiroho, but when you go into fasting, ile fasting yako itakuwa kama upanga ukatao kuwili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Itafyeka, pengine huwezi kufyeka physically vizuri, lakini unapoingia kwa fasting inapigana na kile ambacho wewe umeshindwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unapoingia katika fasting, ujue utakuwa delivered, ujue utakuwa in the spiritual warfare ya maana sana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunakuwa makini sana wakati tunafunga. Tuwe purpose yako kufunga ni nini? Umeingia kwa maombi ya aina gani? Na ndio maana tunaambiwa in January uandike kile unataka Mungu akufanyie. At the end of your fasting, mark what you have Received. Ama uandike kenye umepokea na kenye hujapokea uandike mahali ili next time utakiombe, kwa sababu katika kufunga kuna kugojea, kuna kusikiza Mungu zaidi. Bwana apewe sifa. Kwa sababu unaweza itisha gari na Mungu anajua itakuua kesho. Kwa hivyo this is not the real time yako kupokea gari. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unajua ni nini hii unataka zaidi, kwa sababu ukiomba baiskeli pengine itakuja, kwa sababu Mungu anajua haja ya ile kitu. Lakini kuna ile pengine unaomba na haitimii, ni kwa sababu it is not real time yako kupokea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Sio wakati ule unafaa kupokea. Kwa hivyo unafaa kuongojea Bwana mpaka uipate. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka tuangalie kidogo preparations for fasting. What are you supposed to prepare when you are fasting? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo mawili matatu unaangalia. Unaangalia kwanza, unaangalia moyo wako, your spirit. Spirit yako kwa fasting iko aje? Kwa sababu unapoingia katika kufunga, unaweza kuwa huna nguvu ya kufunga for many days, unafunga siku kidogo, ama kuna kile ambacho kinakuzuilia moyo utakataa. Moyo ukikosa kuingia katika fasting, utafunga bure. The spirit kama haiko kwa fasting hautafunga. Hata ukifunga itakuwa hunger strike. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo lazima uprepare your spirit. Mawazo yako ielekezwe kwa fasting. Mawazo yako, mind zako zielekezwe kwa fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapoingia katika fasting lazima uprepare your soul. Soul yako ijue nataka kufanya kufunga. Yes. And then Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unabidi soul yako ikuwe prepared. Hiyo ni mambo ambayo tunafaa kuangalia zaidi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wakati unapoangalia, uangalie moyo wako, mwili wako utakubali, body. So there is your soul, spirit and body. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo wakati mwili imekataa, utaweza kuenda katika ule mfungo. Kwa hivyo unabidi kuangalia mambo kadhaa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna ile family, uko na familia, uko na nani mnakaa naye kwa nyumba. You have to be very careful when fasting. Kwanza wanawake ambao wako na mabwana ama bwana ambaye ako na bibi hajaokoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ama uko na mzazi, ama uko kwa umeajiriwa mahali na unakaa mahali ambapo ni kwa wenyewe, unafaa kuangalia zaidi, asiseme unakataa chakula kwa sababu una kile umeifanyia. Bwana apewe sifa.
Amen.
So before you have to prepare yourself and to prepare the family. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio ikue ikamilike hata kwa wale mko na wao. Isikuwe unafunga unaambia Bwana leo ni mfungo na unaenda 20 days ama 30 days, na unajua kufunga ni kufunga kila mahali. Nimesema kila mahali, mnaelewa? Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni kwa sababu kuna wale wanafunga, anafunga lakini Bwana hajafunga Bwana. Hamjafunga pande hiyo ingine, wacha niseme, mnaelewa? Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unapo fast, prepare your husband, prepare your wife. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usiende kwa mlima, hakuna wakati utaenda vita. Unasikia Daudi alikuwa anaenda vitani, na wakati Uria alikuwa anauliwa, aliuliwa ni kwa sababu alikataa kuingia kwa bibi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo walikuwa wamefunga pande zao. Kwa hivyo huwezi pigana vita na wengine wale wanapigana vita hawapigani venye mnapigana. You have to be mind zako zote ama mawazo yako yote, mwili wako wote, kila kitu iko wapi? Kwa fasting. Hata familia ikuwe inajua uko kwa fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mzee wako ajue uko kwa fasting. Usifuge kwa Bwana ati unamwambia unaenda 20 days, anauliza 20 days itaisha, kwa sababu huku prepare mind zake. Mimi niko na mzee Mwathani agocwo, ndimuharagĩria mbere ya Dithemba na kũrĩa ũmenye Januari 1 twĩna thikũ 20 akorwo nĩ agũthiaga gĩcagi agagĩthiĩ tene. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ngakenera Ngai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hata kama ako, mimi kutoka nijijue, maisha yangu yote ni kama ya fasting, na si kwa ubaya, si kujivuna, lakini nimeishi fasting kwa sababu nilijua kama sitaingia katika fasting sitaweza kupigana vita za kwetu, kwa sababu ni kali sana mpaka leo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na unaposhindwa kwa kufunga, ujue kuna mahali utakosea na kuna mahali utashindwa na vita za kiroho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapo prepare yourself, prepare your family first. Kama sasa ukiambia mzee sasa leo ndio tunaanza fasting, atakuwa pande zote. Ukimweleza hivyo atakataa, lazima atakataa na itabidi utarudia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu hutaki kumkwaza na hutaki hii fasting isipenye. Bwana apewe sifa.
Amen.
Inawezekana hata ni yeye unaombea na yeye hataelewa. Unaambia Mungu kwanza before ninaenda fasting na ninataka mzee aelewe. Mwathani agocwo.
Amen.
Koguo nĩ kwĩhinga mbere, ũkaharĩria ngoro, mwĩrĩ na family mbere ya wĩhingĩte. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo preparation of the family must be there. Bwana apewe sifa. Hiyo ingine tunataka kuangalia ni cleansing the system of your body. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haufai kuingia saa hii fasting ama kesho na hujaambia mwili wako una fast kesho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo unaanza kukunywa maji mingi na kukosa kukula zaidi. Ile kushiba unashindwa kusimama, hiyo unaiachilia kama wiki moja before you start your fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu kuna watu hufunga, anafunga for many days alafu inamletea shida kwa sababu hakukuwa prepared. Unakosa meal moja, unakosa lunch, unakosa supper, hivyo una skip moja moja. Kwa hivyo inabidi wewe mwenyewe prepare yourself 3 days before you start your fasting, ama siku 3 nyuma unafaa kuprepare mwili wako, kwa sababu mwili nao una react haraka sana. Unaposikia njaa una react haraka sana, kwa sababu naye shetani si yako on, anajua umeanza fasting na anajua you are not prepared, so anakuletea haja ya chakula zaidi, mpaka unaona chakula unasikia nitafungua kesho, nitafunga tena. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo inakubidi prepare your mind, soul, body and everything. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio ile ukamilifu wa fasting ukue. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kama vile Yesu alikuwa 40 days. 40 days is not a joke. Huwezi enda 40 days kama hujajiprepare. Hata 3 days si za mchezo. Na hufai kufunga 3 days kama ama upitishe 3 days kama hujajua. 3 days zinakuwaga very effective na zinakuwaga na impact kubwa unapoomba 3 days dry fasting. Lakini ile dry fasting nayo ni ngumu, unashindwa hata kuomba siku ya pili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini kama umeprepare your mind, soul and spirit and also the body itself, itakuwa rahisi sana. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo tunafaa kuprepare ourselves very wisely. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wives need to ask permission to their husband as we have the vice versa. Bwana apewe sifa. Kama vile nimeongea, tunafaa kuwa very careful kwa ajili ya mwenzako, usimkwaze ukiwa fasting, asikasirike. Bwana apewe sifa.
Amen.
Before fasting, take fruits and a lot of water. Before fasting, take fruits and much water. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nigetha waingĩra fasting ndũgũkorwo na kũng'ang'ana atĩ ndĩ mũhũtu, nĩngũrĩa, nĩngwĩhingũra. Jesu anenehe.
Amen.
There is also, before you fast, reduce the volume of food. Bwana apewe sifa. Punguza kiwango cha chakula. Kama unakulaga na kile kisahani kubwa, jua ya kwamba punguza kale kasahani, ndio ukiingia hautasikia tamaa ya chakula. Bwana apewe sifa.
Amen.
Also you need to pay your bills and debts. Bwana apewe sifa. Hii ni ya maana sana. Mwathani agocwo.
Amen.
If you have a bill somewhere, if you have debt somewhere, kama uko na deni ya mtu na unaenda fasting, mashtaka itapelekwa, hautapokea.
Hautapokea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama huna, enda uambie huyo mtu sina kitu, lakini ningojee wiki 2. Si unajua unaenda for 1 week ama 2, 14 days. Kama sasa tuko 14. Unamwambia before you start your fasting. Nigana ngoma ndakagĩe na kanya, shetani asipate na mwanya ya kukwambia ati huyu ako na deni ya fulani, ama mtu akuje anakugongea nyumba saa yenye hauna pesa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Landlords wanakuaga nao ni wengine. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anapojua siku zake zimefika, hujampea vitu zake na anasikia uko tu area, anashindwa huyu mtu haendi kazi, atanilipa na nini nyumba? Kwa sababu ukiwa fasting kuna watu wanaweza kuwa kwa nyumba, inategemea ni which kind of fasting uko nayo. Kwa hivyo anapokuona kwa nyumba anagonga mlango na nguvu, utakasirika. Kwa hivyo pay your debts before you start fasting, because Satan is very careful. Anapeleka mashtaka. Sitaki ustakiwe, sitaki next time ustakiwe na deni, sitaki next time ustakiwe na mtu, kwa sababu watu nao hustaki. Angalia, baba huyu amekataa kunilipa. Si kukataa, umekataa, uko fasting. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu mnaye muovu shetani huwa anaangalia record zako, na kama ulikataa na deni ya mtu, please mwambie sikuweza. Bwana apewe sifa. Kwa sababu kuna mtu anakosa, unakosa na ni kukosa ulikosa, si kupenda kwako.
Amen.
Kwa hivyo unapokosa, ambia yule mtu nilikosa, ataelewa kama ni mwanadamu, na unakuwa umeomba before umwambie. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kuna mambo mingi ambayo inakuwa ya maana sana katika kufast. Prepare yourself very fast. Una prepare yourself vizuri, isikuwe na vitosishi ama isikuwe ya kwamba unafuga na huoni matokeo, kwa sababu tuko fasting. Mi hii kitu sikuwa nimeipanga, nilijua, nilisikia uhimizo jana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ikanikujia niwafundishe kidogo tu. Unapoingia katika maombi ya fasting, unafaa ku prepare the family. Hata kama ni mtoto mko naye kwa nyumba, mwambie niko fasting, usinisumbue ama usinikasirishe, kwa sababu ukikasirika utatoka katika wema wa Bwana na itakugharimu tena kurudi. Itakuwa ni kurudia. Usiendelee. Kama umekasirika usiendelee, juu haitasikika. Na wewe ni mwanadamu, uko na damu na nyama. Tutakaa maisha ya utakatifu unapojua utakwaza mwenzako, na ukikwaza mwenzako umeua roho yake. Kuua si vile unaendaga kuua ati lazima uachilie bunduki. Unapoua roho ya mtu umeua, na mbinguni unahesabiwa kwamba umeua, na utaingia fasting kama umeua mtu. Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kwa hivyo kuna ile preparations tunafaa kufanya na zinakuanga za maana sana katika fasting.
Amen.
Nimewapatia wale hawakuwa, nimewapatia 10 types of fasting. Ni mingi sana, tutazichambua polepole wakati unapokuja. Bwana apewe sifa.
Amen.
You need not to hurt your body. Bwana apewe sifa.
Amen.
Usifuge ujiumize. Kuna wale hufuga after fasting anajaribu kufungua inamuua. Kuna mtu tulikuwa tunakaa na yeye huko mlango kubwa, alifuga 40, kakuja kakula mkate mzima. Sijui alikuwa na iga gani ya mkate, hakuamka. Bwana apewe sifa. So when opening after fasting, unafaa kuangalia zaidi nini fasting ya aina gani ulikuwa ndio ufungue.
Amen.
Haufai kufungua na vitu ambazo zimechacha kama machungwa, maziwa. Usifungue na maziwa kama ulikuwa 3 days. Bwana apewe sifa. Ama nyama, unafungua na nyama kilo mzima. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ile tamaa ndio inaleta kifo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unapofungua ukiwa umetoka 3 days, unafungua polepole kauji. Siku ya tatu ndio inakuanga normal sasa. Kwa ile mara ile maini yako inaendelea kulainika, ama ile body yako inarudisha mwili wako vizuri. Bwana apewe sifa. Na kukunywa maji zaidi.
Amen.
Bwana apewe sifa. So when you do fasting, be very careful.
Amen.
Unafungua namna gani? Hatutaangalia tu unapotaka kufunga, unafungua Namna gani? Bwana apewe sifa.
Amen.
Leo tumesema tunaongea kuhusu fasting peke yake.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hatutasoma kwa sababu maandiko ni mingi sana ya fasting. Tunasema kuna zile fasting za Esther, kuna zile za Ezra, Bwana apewe sifa. Kuna zile za Samuel, Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa
Amen.
Amen.
hivyo zile fasting tutakuja kuzichambua. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapofungua, when you break your fasting, break well. Unapofungua, fungua na ujue unafungua. Utafungua na nini? Kajuice, tumaji. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na unapofungua, shukurani nyingi kwa Bwana. Muthenya ũcio nĩ wa ngatho theri, muthenya wa mũico. Usifungue tu ati unafungua. Jaribu sana uambie Mungu ni asanti.
Nakuwezesha.
Amekuwezesha. Kwa hivyo unapokuwa kufungua, usi celebrate na machakula mingi kwa meza, kama unaonanga watu wengine wanapika hii na hii na hii, ile yote alikuwa na tamani iko kwa meza. Be very careful. Break your fasting well. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na tunapofanya hivyo, Mungu atakuwa amekutendea. Unajua hauna mastaka unapoanza, hauna mtu umekwaza, hauna mtu ambaye umeua roho, hakuna mtu ambaye umezuilia kwa njia moja ama ingine. Na unapofungua umefungua vyema. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mimi nataka tujue kitu kimoja. Nataka tujue vile unapofunga na unapofungua na mambo yale unafaa kuprepare yourself with after fasting. Bwana apewe sifa, ama before fasting.
Amen.
Kwa hivyo ni pande zote. Kwa hivyo Mungu ni mwema wakati wote, na kama kuna jambo ambalo sijaguzia, next time nitaguzia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati tuko kwa mfungo, watu wote wako fasting Januari, simameni tuombe.
Amen.
Kila mtu ambie Mungu nisaidie niweze kufunga vyema, na kama nimekosa mtu in that process, siku imebaki kidogo, tumebakisha siku kidogo tufungue, na tumeambiwa ya kwamba next week itakuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo wakati huu nataka tuombee ule ugumu utakuwa next week, uambie Mungu auondoe nigetha tuhote kurikia fasting itu ki wega. Mwathani arogocwo. Wire Ngai akuhotithie thikũ icio itigarĩte nĩ ithatũ kana nĩ inya icio itigarĩte kuma ũmũthĩ, Ngai atũhotithie kũrĩkia fasting itũ wega. Na kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũkwazĩte ũragĩte ngoro, hoya mũhera. Angĩkorwo kwĩ mũndũ ũrakarĩtie, nĩgetha tũkarĩkia fasting na nĩgetha tukapokea kĩrĩa Ngai witũ arenda twamũkĩre. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Mungu ni mwema wakati wote, na tuombe.
Amen.
Baba, katika jina na damu ya Yesu, tumekuja miguuni mwako ni kwa sababu tuko katika.